Zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania linatarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu, huku vijana wakitajwa kuwa wahusika wa kwanza katika nyanja zote. Hadi sasa idadi ya wapiga kura kwa sehemu kubwa ni vijana ambao kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi nchini Tanzania mwaka 2022 wanafika zaidi ya asilimia 60. Kutokana na hili nimemwalika Fred Michael Masele, mwenyekiti wa vijana wa Chadema Bavicha kanda ya Victoria, nikitaka kufahamu ni upi mwitikio na mwelekeo wa vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tunapozungumzia mwelekeo wa vijana kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, moja, kuna zoezi limepita la uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ambalo specific ni kwa ajili ya kuchagua diwani, mbunge pamoja na rais kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. So kwenye daftari hili ambalo limepita kwa upande wetu wa kanda ya Ziwa, tunaona kwa kiasi kikubwa vijana wakijitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha na wengine kurekebisha taarifa zao. Kwa hiyo hii inatupa majibu kwamba huenda kwenye daftari la mkazi ambalo litaanza mapema tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10, kuna uwezekano wa vijana wengi kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la mkazi na wakaweza kuchagua wenye viti ambao wanaweza kuwasaidia matatizo yao ndani ya mitaa yao na ndani ya jamii zao. Isipokuwa sisi kama Baraza la Vijana Kanda ya Victoria tupo kwenye vikao na ziara ya kanda nzima ya Ziwa, kwa maana ya kukutana na viongozi wa majimbo ili kushusha maelekezo kwa viongozi wenzao wa kata waweze kuhamasisha vijana wengi kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mkazi, lakini pia vijana kujitokeza na kugombea kuwa sehemu ya maamuzi kwenye maeneo yao na kwenye jamii yao.
Nyie kama viongozi wa vijana Tanzania nzima sasa, ni nini ambacho mnakifanya kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata ule mwamko wa kwenda kushiriki katika uchaguzi huu unaokuja?
Kwanza, kitu ambacho tunakifanya sisi, tunatoa civic education, elimu ya uraia. Kwenye vikao vyetu tukifika, tunawaeleza vijana nini maana ya kuchagua, kuna umuhimu gani wanapochagua, mtu anayewaongoza kwenye maeneo yao anawaongozaje, namna anavyowaongoza, je, inastahili? Zile haki za msingi ambazo wanastahili kuzipata kwenye maeneo yao, je, wanazipata? Na kama hawazipati, ni wakati sasa wa wao kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiandikisha na wanakuwa na haki ya kwenda kuchagua kiongozi ambaye ataweza kwenda kuwaongoza vizuri, kwa sababu actually kila mtu anahitaji kuongozwa vizuri. Kwa sisi kwenye ziara zetu na kwenye mikutano yetu kama Baraza la Vijana Bavicha, moja kati ya jambo ambalo tunalifanya ni kwamba tunatoa elimu ya uraia kuwaelewesha vijana wetu umuhimu wa kuchagua, umuhimu wa kuwa na kiongozi anayeweza kuwasikiliza na kujibu matatizo yao.
Sasa ni kipi ambacho mmebaini kwamba ni tatizo ambalo pengine linakabili jitihada hizo kwenu?
Moja kati ya jitihada ambazo sasa zinaturudisha nyuma, unajua kuna masuala ambayo yamekuwa yakitokea, haya masuala ya watu kupotea, haya masuala ya utekaji ambayo yamekuwa yakiendelea katika taifa letu. Haya ni masuala ambayo yamekuwa yanaingiza hofu na uoga kwa vijana. Unajua mtu yeyote yule akishaanza kuingiwa na hofu, unajua anaanza kuwa anaogopa kufanya mambo. Kwa kuna baadhi ya vijana ambao tumejaribu kuwaamsha na kuna baadhi ya vijana ambao wameendelea kujitokeza kwenye maeneo yao kusema kwamba mwaka huu watajiandikisha na mwaka huu watapiga kura kuchagua viongozi. So hii hofu ambayo inaendelea katika nchi yetu inataka kurudisha nyuma zile jitihada zetu ambazo tumeendelea kuzifanya kama viongozi wa kisiasa kwenye maeneo yetu. Kwa mimi ukiniuliza, ninatoa wito kwa mamlaka za kiserikali kuhakikisha kwamba hali ya ushwari katika maeneo yetu, taharuki ambayo inaendelea nchini inapaswa kuondolewa, ili wale vijana ambao wamejoin kwenye siasa wasidhani kwamba kuingia kwenye siasa kuna hatari ya kupotezwa maisha yao, lakini kuonekana wana misimamo fulani kwenye maeneo yao kunaweza kuwaondolea ule uhalali aidha wa wao kutia nia kugombea au wao kuwa sehemu ya watu ambao wanaweza kuendesha harakati kwenye maeneo yao kuhakikisha kwamba wanapata kiongozi bora anayeweza kuongoza. Kwa kuna swala la kugombea, lakini kuna vijana ambao wakishauvaa uhusika wanaanza kuonesha harakati zao Za kwamba wanamtaka nani kwenye mitaa yao, wanasimamia hoja, wanasimamia misingi fulani, wanasema tunataka kijana wa aina fulani hivi na hivi na hivi. Kwa tunataka watu haki yao hii ambayo wanapaswa kupewa ya kuishi, haki yao hii ya kufanya maamuzi kwenye nchi yao kwa mujibu wa ibara ya 18 ya katiba yetu, kwamba watu wana uhuru wa kukutana, kuelezana, lakini kutoa maoni yao.
Umesema kwamba moja ya changamoto zinazokwamisha jitihada ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki kwa ukamilifu katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ni uwepo wa hali ya matukio ya utekaji nchini. Sasa je, hali hii inakwamisha vipi ushiriki wa vijana?
Hali hii inakwamisha ushiriki wa vijana kwa sababu vijana wana tension, vijana wanaogopa kwamba sasa kama haya masuala, kwa sababu unapozungumzia kugombea au kushiriki katika michakato kadha wa kadha ni masuala ya kisiasa, kwamba siasa ni maisha na maisha yanaambiwa na siasa, kwa sababu wanasiasa ndio wanakwenda kuzungumzia masuala yetu ya msingi. Sasa vijana hawa wanashawishika kutengeneza kundi la vijana ambao wanasema labda kwenye mtaa wao kwamba wao wanaona kwamba mtu fulani anafaa. Kwa hiyo wanaamua kutengeneza kundi kwamba watasimamia hiki. Sasa kama unavyojua hali hii ya kiusalama ambayo watu wanapotea, watu wana yani from nowhere tu unakuta kijana fulani hayupo, haeleweki yuko wapi, anatafutwa, haonekani. Vyombo vya ulinzi na usalama vyenye dhamana ya kuzungumza kwamba hawa watu wako wapi havitoi chochote. Kwa hii inaleta tension, vijana wanaogopa sasa kwamba kumbe nikijoin kwenye siasa kuna masuala ya kupotezwa, kuna masuala ya kutekwa, ukipinga utaonekana adui, sio mzalendo, wakati pengine unapinga kitu fulani kwa sababu unataka kunyoosha lula kwenye maeneo yako kwamba ungetamani iwe jambo moja, mbili, tatu. Pengine mtaa wako ungetamani mapato na matumizi yawe yanasomwa, ungetamani uwe na kiongozi anayeweza kuwajibika vizuri, kuitisha vikao kila baada ya miezi mitatu kwenye mitaa. So vijana wanaogopa sasa, hawawezi kuhoji tena. Wanakuwa ni vibogoyo kwamba nikionekana ninahoji sana nitashughulikiwa. Kwa hii inaleta taharuki, vijana wanaona kwenye siasa huku kuna hatari.
Sasa mmeshabaini hilo ni tatizo moja kwa moja ambalo linakabili vijana. Je, kama viongozi wa chama ama kama viongozi wa vijana kwa sasa kwa Tanzania yote, ni hatua zipi sasa ambazo mmezichukua ili kuhakikisha vijana wanakwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kikamilifu?
Kwanza sisi kama baraza la vijana, mfano Chadema Bavicha, jukumu letu kubwa ni kutoa elimu ya uraia kama nilivyozungumza, lakini pia kuhakikisha vijana wanashiriki kwenye uchaguzi huu, kwa sababu kama unafahamu vizuri zaidi ni kwamba zaidi ya 60% ya Watanzania wote ambao wanakwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 ni vijana. Kwa hiyo vijana ndio wana hatima, yaani ndio wana uwezo wa kuamua hatima ya nchi yetu, nani awe kiongozi. Hivyo hivyo kwenye maeneo yetu, kwenye mitaa yetu, kwenye kata zetu, kwenye majimbo yetu na hata kwa ngazi ya kitaifa. Kwa sisi tuko na kundi la vijana kuhamasisha vijana wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la mkazi ili waweze kwenda kuchagua viongozi ambao wanaona kwamba wanaweza kuwaongoza vizuri. Lakini pia juzi mmesikia mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Mbowe ametoa tamko kwamba ametoa siku 10 kwa viongozi wa serikali, wito kwa Mheshimiwa Rais, wito kwa waziri wa mambo ya ndani, wito kwa IGP, viongozi ambao wameshindwa kulinda raia na mali zao wanapaswa kuwajibika, kwa sababu viongozi wanapaswa kuhakikisha usalama wa watu unakuwa shwari. Kwa viongozi ambao kama itatokea hawatawajibika mpaka tarehe 20 mwezi huu, tarehe 23, chama chetu kitafanya maandamano makubwa jijini Dar es Salaam, maandamano ambayo hayatakuwa na kikomo. Lengo na madhumuni ni kulinda haki yetu ya kuishi, ili kuondoa hii hofu ambayo iko ndani ya jamii, ili hali yetu irudi kuwa ushwari, tuone ushiriki wa vijana kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2024.
Licha ya uwepo wa vijana wengi katika kushiriki shughuli hii ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini bado kuna vijana wengi ambao wamekuwa na mtizamo hasi ama uoga wa kwenda kushiriki katika zoezi la uchaguzi ujao. Sasa je, vijana hawa ambao wamekuwa na mtizamo hasi, ni kipi ambacho wanatakiwa kukifanya?
Vijana ambao wamekuwa na mtizamo hasi kwenda kufanya maamuzi, jambo ambalo naweza nikawaambia ni kwamba kuna mtu mmoja anapenda kusema usipopanga utapangwa.
Tusiposhiriki kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi wanaoweza kutuongoza vizuri kwenye maeneo yetu, tutegemee kuja kuongozwa na watu wasiokuwa na uwezo, watu wasioweza kuja kujibu kero na matatizo yetu kama vijana. Kwenye serikali za vijiji kuna fursa nyingi zinatokea. Kama tutachagua wenye viti wa vijiji wasiokuwa na uwezo, zile fursa kwenye maeneo yetu hatutaziona. Kwenye serikali ya mtaa kuna fursa nyingi za vijana zinatokea. Kama tutachagua viongozi wasiokuwa na uwezo, hatuwezi kuona fursa hizo. Kwa hiyo sisi vijana tuna wajibu wa kupima, aidha tuna itikadi zetu za kisiasa, lakini pia hatuamini ushiriki wa kisiasa, lakini tuna jukumu kubwa la kupima viongozi ambao wanaweza kwenda kutuwakilisha kwenye maeneo yetu, na tufanye maamuzi ambayo yataleta impact kwenye jamii yetu. Unapomchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unapomchagua mwenyekiti wa serikali ya kijiji, hawa watu wanakwenda kwenye ODC ya kata. ODC ya kata ni baraza la maendeleo la kata ambalo linachukua masuala muhimu yanayohusu kila idara mpaka kwa vijana, wanaenda kupeleka kwenye full council kwa maana ya wilaya ya kwenye wilaya, kwa maana ya manispaa au kwenye halmashauri ya wilaya. Kwa wanakwenda kuchakata maendeleo. Kama unahitaji mkopo wa kiuchumi wa kuja kukusaidia kiuchumi, na kama unahitaji fursa kadha wa kadha, hawa ndio watu wanaokwenda kuzipanga. Tuna jukumu kubwa la kuondoa mawazo asi. Tushiriki kuchagua viongozi wanaoweza kujibu kero na matatizo yetu kwenye mitaa yetu na kwenye maeneo yetu.
Kwa kuhitimisha, ni upi wito wako kwa vijana?
Wito wangu kwa vijana wote wa kanda yangu ya Victoria, kwa Mwanza, Geita na Kagera na Tanzania nzima kwa ujumla, sisi vijana tuna kesho katika taifa letu. Viongozi hawa wanaoongoza serikali sasa, wengi wao wana miaka 60 plus, wana miaka 50 plus, miaka yao pengine sio mingi sana mbele, lakini sisi kama vijana tuna miaka mingi mbele. Tunatamani kuwa na taifa ambalo tunaweza kufurahia kuwa na viongozi bora wanaoweza kuwakilisha matatizo yetu. Tunahitaji kuwa na taifa linaloweza kujibu kero na matatizo ya vijana kwenye maeneo yetu. Sisi vijana tuna jukumu kubwa la kuibadilisha nchi hii kwa kutumia uwezo wetu, kwa kutumia fursa tulionayo ya kwenda kujiandikisha kwa wingi kwenye daftari la mkazi na kwenda kupiga kura kuchagua viongozi wanaoweza kwenda kujibu matatizo yetu kwenye maeneo yetu. Tusidharau siasa. Siasa ni sehemu ya maisha. Sukari unayokwenda kununua imepangiwa na mwanasiasa. Mchele unaokwenda kununua umepangiwa bei, umeamliwa bei na mwanasiasa. Mafuta unayokwenda kununua dukani yameamliwa na mwanasiasa. Tukisema siasa haihusu, itashughulikia maisha yetu, tutakuwa na maisha magumu kwa sababu tumechagua watu wabovu ambao hawawezi kujibu matatizo yetu na hawawezi kujibu changamoto zetu.
Shukrani sana mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema kanda ya Victoria.
Asante sana kaka.